Jioni tunataka elekea kulala, kesho makazini. Mimi mwenzenu hapa nimetoka sokoni tafuta vitu vidogo. Nimepiga kisamvu jana, lakini sikupata viungo, basi ndio nimeenda sokoni leo kutafuta viungo, ila sijafanikiwa. Ndio nimefanikiwa. Sasa hivi sombe zangu sijui kama nitazila leo ama kesho. Nimetoka kwanza kutafuta mikate, orange, vitunguu, carrots na hizi karoti zingine za kutafuna. Huwa napenda hizi kwa ajili ya macho, lakini leo kuna kazi nataka nifanye, nipange pange hivi vitu kila kimoja kwenye nafasi yake. Nitakapomaliza kuvipanga, nataka leo nilikuwa nataka niandae kupiga kisamvu changu, ila kisamvu naona kimechelewa, na hii muda inakuwa muda wa saa 12 nakosa dakika 1. Nataka nipige meatball, niandae nipige meatball yangu na ndizi za mzozo, plantena. Ya, nataka nifae plantena za zimoja, nitatwanga itakuwa kama nini wanaita hii mashed potato ya plantena, na ingine nitachemsha ama nikaange tu. Kwanza kupanga vitu ndani ya fridge. Nimepata karoti nzuri sana club. Nyingine limao ya pana. Jamaa zangu hapa, mbona mnaanguka anguka sana? Acha kwanza niweke haya maua orange hapa. Hii ndio maji yake. Hii moja hata sikuona inaenda kuharibika. Hapa niko na plantain. Okay. Hizi nitatengeneza juice. Juice. Hapa hizi limoni zangu nahitaji moja. Moja peke yake. Wengine Mikate. Kila nikienda Sam's Club huwa naleta hizi mikate kwa sababu ni tugumu, alafu tuna testi kama mikate ya Afrika. Nataka nifanye hii meatball, nyama za kusagwa. Nataka nitengeneze maandalizi yetu. Yes. Ni mitatu. Umoja nitaula mimi kwa sababu miwili imetosha. Siwezi kutumia mikate mitatu. Hii tunaweka hapa. Vitu nitahitaji kwa kutengeneza hiyo meatball zangu ni hizi. Hizi ndio viungo nitakayotumia ndani ya siku ya leo. Naweza kwanza kutoa hizi container kwa sababu tutaosha hapo kwenye sink, hazihitajiki kwa huyo muda. Hivi vitu vinapaswa kuoshwa hivi. Okay, hapa niko na nyama zangu za kusagwa. Hapa niko na nyama zangu za kusagwa. Hizi ni nyama za kusagwa ambazo tunataka kutengeneza meatball, na half tutatengeneza sambusa kwa sababu ni nyingi. Hapa niko na kitunguu cha red, niko na kitunguu cha white, niko na garlic hapo. Hapa niko na bread ya kijiko cha kutumia kwa kuzolea hizo nyama. Hapa niko na Maggi chimbo, nitachukua 2 piece, 2 piece imetosha. Hapa niko na paprika, paprika nayo nitachukua half ya hii kijiko, hii ni half. Nikuja hapa paprika. Hapa niko na cinnamon, cinnamon nayo nitachukua nusu ya kijiko ya cinnamon. Hapa napo niko na garlic powder, garlic powder nayo nitachukua nusu ya kijiko, kidogo kidogo tu, sio nyingi. Ukipiga chakula spice nyingi, ndio hapo unakula chakula kinakukifu haraka. Haya, hiyo imetosha. Hapa niko na Royco, Za nyama, na special tena hizi ni nyama za ng'ombe. Nachukua hii Royco yeah, na unachukua tu kidogo tu kidogo, natia hapo. Hapa tuko na chumvi, nayo nitachukua nao kidogo tu hapa, nayo chumvi ndogo. Sitatia chumvi nyingi. Na last one niko na tandoori masala, ndio hii niko nayo tandoori masala. Hii ni spice ya pilipili ya watu wangu wanapenda pilipili, ila mimi sipendi. Nitawatilia kidogo baadaye. Acha turudishe hivi, havina kazi tena. Nitachukua aka ka mix juu ya kukata vitunguu kuvichanga. Yeah. Nahitaji sizo. Yeah. Nahitaji sizo ili ya kukata hii bage ni ngumu. Kama mtu unakata unapasha kuwa be careful, kwa sababu haka kitu kanafungaga ni kachuma, mtu unaweza kufanya mistake kakaingia kwenye chakula kakaleta hasara ndani ya chakula. Okay, chukua nyama nitaigawa half, nitagawa half. Kuna blood sitaki kuona. Okay, naigawa mara pili. Ngoja niongezee kidogo tena kama robo. Okay, hiyo imetosha. Hii acha kwanza niweke ndani ya friji juu muda wa kutengeneza sambusa bado. Okay. Haya. Hapa nitachukua kitunguu, subiri kwanza. Chukua hafu ya kitunguu. Haya, hii nayo, hii ya red nayo nitachukua hafu. Hapa, yes, tafanya hivi.
Okay. Haya, tufanye hivyo. Imetosha. Bado nilikuwa nimesahau mayai, nitachukua yai moja. Sijui nimeangusha nini. Nitachukua yai moja. Yai moja nayo inahitajika. Okay, sasa acha tusage hii basi. Kwa sababu huyu unga wa mikate unahitajika. Yeah. Okay, naona imepoa unga, na huyu unga ndio unauhitaji, nauweka hapo, narudisha. Tunatia vitunguu zetu navyo. Naona kama ni vidogo, sijui acha niongeze hapa. Acha niongeze. Okay. Ni vikali na mimi macho yangu ni mabovu. Nitachukua pisi mbili ya garlic. Acha nichukue tu tatu kwa sababu niko na garlic ingine poda hapo. Yeah. Nayo natia ndani, tatia ndani, alafu tutoe uchafu kwanza, kisha tia ndani. Nitachukua hii Royco, hii Maggi ni mix pamoja na hiyo vitunguu. Chukua hiyo. Haya, muda wa kukatakata. Okay. What happened? Vizuri. Na nataka nichange pamoja na hawa kwa sababu wote okay. Okay, Taji nani ili limawe, nahitaji majani yake. Okay, naona imetosha, sihitaji nyingi mno. Haya, hawa nao nitawachanga hii maganda ya limao naichanga humu. Okay, hapa nimemaliza, inabidi hivi tutoe, havina kazi, ambavyo havina kazi vitolewe kwenye sink na mikono yangu, kwa sababu ni chakula cha mimi mwenyewe kukula hapa nyumbani kwangu, na hakitafanya siku 3 ama 4, ni siku 2 ya 3 kinakuwa kimeisha. Lakini kama unatumikisha chakula, unafanyisha mikono, chakula huwa kinaharibika mapema. Nguo yangu ya kazi kwa nimeisahau, chomoe huyo. Hapa nitachukua yai yangu, nachukua moja tu inatosha. Inabidi ni mchange na hivi na hizi nyama zimesagwa. Okay. Tutaendelea tunasaga, itachagika, itachanga kuchanga. Yeah. Acha nitie na hizi spasi. Okay. Hii yote tunatia. Kali, vitunguu ni vikali. Inaingia kwa macho. Nyinyi nao tumemalizana. Wewe kaa hapo na wewe nenda kusubiri kidogo hapo. Hapa ni mchanganyo sasa. Okay. Sasa saa hizi tunahitaji huyu unga wetu wa mikate, huyu unga tuuchange, si mdogo mdogo, labda unaweza kuja kuwa mwingi tena ukaleta shida. Okay, nahitaji kuongeza mwingine mdogo. Okay, naona ni sawa, naweza nikaongezea kumalizia huyo. Haya.
Na mchanganyiko wote umeshakuwa vizuri, inabidi sasa nizifanye nisikatekate sasa. Natumia haka, nachukua haka kama hivi, natia kwenye mkono. Hapo sawa. Nachukua nyingine, ila subiri nioshe mikono kwanza dakika 5 ili nguo inanitia joto kwa kweli, naona siwezi. Okay, unaweza ukaachia hivi hivi, unaweza ukaachia hivi, lakini kwa kuogopa isisambae ndani ya sufuria, unaweza ukachukua unga wa ngano mdogo kama hivi mimi nimechukua unga wa ngano ya ukazungushia hivi, inakuwa inasaidia wakati utatia kwenye mafuta isiachani achani, japokuwa ndani pameshakuwa mayai, pameshakuwa mkate, lakini unaweza ukafanya hivi unga mdogo mdogo. Haya, fanya hivi, alafu unatia kwenye unga, itasaidia. Sasa meatball hii tumemaliza kutengeneza. Haya, inakuwa muda wa kumenya plantain zetu. Tunamenya alafu tunaenda jikoni kwa pamoja. Haya, nilikuwa natamani nipate plantain za kuiva, lakini hizi zimechelewa kuiva kwa kweli, na sina choice nyingine, itabidi tu niitumie hivyo hivyo. Naikata vipande viwili, yani vinne hivi, ili niweze kutoa hizi mbegu za katikati. Kuna ambazo zinakuwa zimeshakuwa sana, zimekomaa sana, afu kama unapiga zinakuwa kama black, kama una zingekuwa zimeiva ningefanya tu nani, ningekaanga tu. Napenda za kukaangwa. Sasa hizi zimechelewa kuiva na mimi nimezisubiria muda mrefu ziive. Hata ambazo zinazobaki mboksi nazo ni kama tu hizi. Sasa nimechoka kusubiri, kwa sababu niko nasubiri, naona zingine zinaenda zinakauka.
Anza kukaanga kwanza nyama. Ila acha nichukue safuria tutie hizi nani, safuria kubwa halihitajiki. Hapo tumemaliza. Nawasha hili jiko, tufanye hizi. Tuweze kupiga hizi ndizi. Kuna moja nilikuwa nimesahau kukata. Hiyo imetosha. Yetu inabidi zikaangwe. Ya, tuzisogeze hapa karibu. Nitawasha hiyo itatosha, hiyo itatosha. Jiko langu. Chukue bakuli yangu, nitaupolea kwenye hili bakuli. Kwanza huko tena nitapunguza moto. Haya, nitachukua moja moja. Moto mdogo, natia mwingine. Hapa ningelikuwa nimetia hizo vitunguu, hizo vitunguu ya kukatakata, kama imeshakuwa ndani ya mafuta, kama imeshasambaa ndani ya mafuta, hizo zinaenda zinajichomoza chomoza, lakini kwa hivi itakuwa afadhali. Kwa kugeuza, naona kitu naweza nikageuza na imegeuka vizuri bila tatizo kwa kweli. Kama Jinsi ulivyotia moja kwa moja moja moja, na ndio kwa kugeuza unaenda unaikatanisha hivyo hivyo. Unga wa ngano unasaidia sana kwa meatball, haiwezi ikasambuka kusambuka ndani ya mafuta. Huwa inasaidia kiukweli. Unatia tu kidogo, ila usitie mingi. Hapa niko na hizi tomato, huwa natengeneza tomato zangu peke yangu, ndio ambazo nitatengeneza sosi ya hii meatball. Hizi ziko freeze, ngoja nizitoe ice, nizitoe hali ya kawaida. Imekauka vizuri, haina tatizo hata moja. Shika haya ya mafuta nilitumia, tachukua kama vijiko viwili hivi, ni masafi. Moja, mbili, tatu. Hizi vijiko nani tatu vimetosha, na hata vitunguu.
Patikana ya sauce ni nyingi. Na vitunguu hizi tuko tuna nitachukua na hii tomato moja. Nitavisaga pamoja na hii vitunguu ambayo niko na kaanga hapa. Fanya hivi. Okay. Nataka niwachange huu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
How are you?
I'm good.
Are you okay?
Why?
I don't know. You look grumpy. You've been grumpy this whole week. This whole past week.
I'm good.
I'm watching something on Netflix.
What show?
Doctors, whatever.
Dr. Pepper?
Oh,
I don't know. So, Mama Sada.
Okay. Hiyo plantain nataka nitoe maji. Okay. Nimetoa maji, ndio hii. Hiyo plantain hii na smash hivi, iko moto, ndio muda mzuri wa kuismash, bila ikipoa hapa inakuwa tena ngumu.
Tengeneza hivi, kisha unachukua uzi unaufunga kwenye kidole chako kimoja, kisha unakata hivi. Unaona? Pata pisi ingine. Kwa sababu haikuiva ndio maana iko inasambuka sambuka, inaachana. Ile ingelikuwa kuna mbili ama tatu yenye ilikuwa imeiva ndani, ingekuwa inashikana tu vizuri. Hii ndio ugali utalishwa na hii meatball. Haya, ngoja nichukue bakuli niweke ndani. Okay. Nitaziweka ndani ya hii bakuli. Hii ila uko mzuri tu. Okay, nimeacha hizi. Kuna watu hawezi wenye hawapendi kula ya mchuzi, wanaweza kula hii for today. Alafu sasa nipakue hii. Hakuna hata mmoja alipondekana, wote ni wazima, wote ni wazima kabisa. Na wa mwisho huyo. Haya, mchuzi wao huyo. Nimetaka kumwaga. Meatball yetu hiyo. Chakula chetu hichi, meatball hiyo imetulia, ugali wa plantain huyo. Haya, na sasa tumemaliza. Karibuni mezani, tunasubiri kula chakula chetu.